Karibu sana kwenye mwendelezo wa ushuhuda huu wa kweli kabisa. Huu ni ushuhuda kutoka kwa Rachel Mshala pamoja na Zipporah Mshala. Na hii ni sehemu ya 16. Sehemu hii tumeiachia rasmi February 2022, yani mwezi wa pili mwaka 2022. Ninayekualika katika mwendelezo ni mimi muandaaji na msimuliaji wako. Jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia kunitafuta katika Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Karibu. Chuki ambayo mapepo anakuwa nayo kwa binadamu ni kuu mno. Ndiyo sababu hata wanakufanyia mambo ya kidunia ili kukamata nafsi yako. Sio tendo la upendo au uangalifu kwako. Wanataka tu wewe uishie kuzimu. Pale unapofanya mambo yao, unawafanya kuwa na furaha na kuwahakikishia kuwa wewe ni wa kwao. Niliona pepo wanajaribu kuja na fasheni mpya za hivi karibuni za dunia. Walikuwa wakichora mapendekezo ya nguo kwenye karatasi za manila na kushauriana jinsi ya kubuni muonekano wa nguo hizo. Walikuwa wapo bize na kukata na kushona nguo za kata mikono, mabega wazi na kadhalika. Pia walikuwa wakitengeneza rangi tofauti za makeups, lipstick na kadhalika. Niliwaona wakijaribu kuja na rangi za kuvutia zaidi na walichanganya rangi ili kupata rangi nzuri zaidi. Walikuwa pia wakiunda sanaa za jinsi ya kuchora rangi za kucha. Niliwaona wakipendekeza kuwa baadhi ya makeups zikiwa na mng'aro zitavutia zaidi na kuvutia watu. Walikuwa wakijaribu kujipaka makeups wenyewe kwa wenyewe. Walijaribu pia kupendekeza namna ya kupaka lipstick rangi mbili tofauti kwa wakati mmoja ili kuifanya kuvutia. Walikuwa wanapendekeza rangi ambazo zinaweza kufanana. Kulikuwa na vioo karibu kila kona ya chumba na baadhi ya mapepo walikuwa hata wakishona nguo kwenye mashine za kushonea. Walikuwa wakifanya nguo zionekane zinazofaa kwa wanadamu. Nilishtuka kuona mparangano huu unafanyika katika chumba hiki. Walikuwa bize sana kujaribu kuja na mifumo mpya kwa watu duniani. Hakika si tendo la upendo. Usifikiri wanakufanyia kwa ajili ya upendo, badala yake unawafanyia tendo la upendo kwa kuangukia kwenye mitego yao. Niliona mlango wazi katika maono na niliona ndani ya chumba kingine cha siri katika kuzimu. Niliona vyombo vya mziki tofauti kuanzia drums, violin hadi filimbi. Kulionekana kama watu wanafanya mazoezi ya mziki, lakini mara moja nilijua kuwa walikuwa pepo katika fomu ya kibinadamu. Niliona bendi mbili za muziki. Moja ilikuwa ya mziki wa rock ya Kikristo na nyingine bendi ya vijana wa kiume tu. Bwana alikuwa ananijulisha kuwa makundi haya mawili kweli ni mapepo katika fomu ya kibinadamu na hucheza muziki wao ili kuwapeleka watu kuzimu. Sio kila mtu anayecheza muziki huu ni pepo katika fomu ya kibinadamu, lakini wengine wanatawaliwa na shetani pia. Mara nyingi Bwana amekataza miziki ya injili ya rap, rock, reggae na midundo ya kidunia. Kuzimu pia niliona mapepo yakitukana na kutumia lugha zote chafu. Kisha nikaelewa kuwa maneno haya yote ya matusi yanatoka kwa mapepo. Lakini mapepo yanajaribu kujificha na kujifanya kama mambo haya hayatoki kwao, na kuwataka wanadamu wafikiri kuwa hawapo na hawawezi kufikiri vizuri. Wanataka watu wafikirie kama wao ni kama ukungu na Wanaingilia mtu na kuishi ndani yake. Pindi watakapokemewa basi watatoka na hawafanyi kitu kingine zaidi ya hapo. Ndugu, hii ni fikra potofu. Hawataki wewe ujue kwamba wana uwezo wa kufanya yote wanayofanya ili kuwakamata wanadamu. Mara baada ya kufanikiwa kuwaaminisha hili, hakuna mtu atakayefikiri kuwa mambo mabaya katika ulimwengu huu yanatoka kwao. Kwa njia hii, watu watahisi uhuru kufanya mambo yote mabaya na hatimaye kwenda kuzimu na kufanikiwa katika lengo lao. Hicho ndicho wanachojali. Siwasifii, lakini mapepo wana akili kuliko wanadamu. Ndiyo sababu Biblia inasema tunapaswa kuvaa silaha zote za Mungu kwa sababu tunapigana na mamlaka ya nguvu za giza. Mungu pekee ndiye anayeweza kuwashinda kwa sababu yeye ndiye mwenye nguvu zote na utakuwa na ushindi juu yao. Ikiwa utabaki katika mwili, utashindwa kwa sababu huu mwili ni wa damu na nyama tu. Ombeni. Bwana pia alituonyesha viwanda huko kuzimu ambapo mapepo yalikuwa yakitengeneza kila aina ya vitu, huku wakiviwekea maneno ya kimapepo ya kuwafanya watu watende dhambi na kuvileta duniani. Alituonesha mimi na dada yangu mapepo wakitengeneza meza, simu, nguo, sare za shule na vitu vingine vingi, na kisha kuvileta hapa duniani. Pia alituonyesha pepo wanaotengeneza nyimbo na kuleta duniani kwa ajili ya watu kuzisikiliza. Pia tuliona cartoon, baadhi ya wahusika wa katuni wakiwa katika mapepo halisi huko kuzimu. Bwana pia aliniambia kwamba mapepo pia walikuwa wakitumia katuni na midoli kama vile Barbie kufundisha wasichana wadogo kuvaa nguo za kidunia na kujiremba. Ndiyo sababu Waefeso sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 2 inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Lakini pia waraka wa pili wa Korintho sura ya 4 mstari wa 4 inasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Inasema kwamba shetani ndiye mtawala wa ulimwengu huu. Ibilisi amenajisi ulimwengu huu kwa ukamilifu, ikiwa ni pamoja na kuleta magazeti na majarida kama vile U Magazine, People Magazine, Drum na kadhalika, ambazo Bwana alisema tunapaswa kukaa mbali nazo. Ndiyo maana tunahitaji tu kumtegemea Yesu. Bwana pia alinifunulia kwamba mbali na shetani kutuma mapepo wake kuishi kama wanadamu kati yetu, amehakikisha kuwasajili watu halisi wengi iwezekanavyo katika ufalme wake. Hadi sasa hajapumzika na bado anataka watu zaidi. Anachokitaka ni watu wafanye kazi kwa pamoja na kushirikiana na mapepo ili kudanganya ubinadamu. Pale Bwana aliponionyesha jinsi gani mawakala wa shetani walivyozagaa duniani, sikuweza kuamini macho yangu. Lakini baada ya kuwatumia wao kuwadanganya watu kuzimu kwa njia ya matendo yao na kuvaa, shetani wa baadaye atawaadhibu hapa kuzimu baada ya wao kufa. Amewaahidi utajiri wa ulimwengu huu wa mbadilishano wa roho zao. Bwana alinionyesha kwamba baadhi ya mawakala hao hawataonekana kuwa matajiri. Alinionyesha mwanamke akiuza karanga pembeni ya barabara na kuniambia kuwa yeye ni wakala wa shetani. Ilikuwa ni kitu cha kushangaza kwangu kwa sababu alikuwa haonekani kama ni tajiri. Ibilisi anajua kwamba kwa ajili ya kutimiza kazi zao hawana haja ya kuwa na matajiri wengi ambao wanaweza kugundulika. Wameweka utajiri wao katika maeneo mengine ambapo watu hawajui. Yesu pia alinifunulia kwamba shetani pia amewasajili watoto na kuwatumia kwa sababu watu Kiuhalisia huamini watoto. Niliona pia mapepo wanajifanya kuwa mbwa au hata watu vichaa. Walikuwa na kazi fulani ya kutimiza ambayo wao wenyewe wanaijua, kwa kuwa hilo ni lengo namba moja. Ndiyo sababu wanatumia mawakala wake. Baadhi ya watu wanajifanya kuwa wanadamu kuleta ufunuo wa ajabu, wanasema umetoka kwa Mungu. Ndiyo sababu tunapaswa kuangalia kila kitu kwenye neno la Mungu, na hayapasi kutuongoza kufanya dhambi au inayopingana na maandiko yoyote. Ndiyo sababu tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu ili aweze kutuongoza kila siku. Sisi tupo katika vita vikali na vikosi vibaya, na vita ni kwa ajili ya roho zetu. Tunahitaji kuhubiri kwa waliopotea na kuendelea kuomba kila siku. Hakuna vita bila silaha. Biblia inasema tunapaswa kuvaa silaha zote za Mungu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 hadi 18 inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni, hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Katika vita, ikiwa hutumii silaha zako, bila shaka utaweza kushindwa. Na sasa tutaeleza kuhusu unyakuo. Sehemu hii tutakwenda kuona juu ya unyakuo, lakini tu haishii hapo. Utakwenda kujua maisha baada ya unyakuo yatakuwaje. Neno la Bwana Yesu Kristo linasema kwamba kuwa tayari kwa unyakuo. Dunia imenajisika sana. Ibilisi ameinajisi dunia kwa maovu. Sio mahali pa watoto wangu. Maovu yanazidi kuzidi duniani siku baada ya siku. Siwezi waacha watoto wangu wakae katika dampo hili tena. Waambie ninakuja sasa. Ibilisi anajiandaa kuwatesa wale ambao watabaki nyuma katika dhiki kuu. Kumbuka, mafunuo na maono haya yote hayakuoneshwa ndani ya siku moja, bali tofauti tofauti kuanzia mwaka 2010 hadi 20, na si ya kutunga wala hadithi, na si uongo. Natumaini utaongozwa na Bwana pindi unapoendelea kusikiliza. Kufumba na kufumbua yaweza kuwa leo. Bwana alinionyesha ilikuwa ni siku nzuri na ya kawaida. Ilikuwa ni wakati wa asubuhi. Jua lilichomoza na mitaa ilikuwa tulivu. Upepo mdogo ulikuwa ukivuma na watu walikuwa wakifanya biashara zao wenyewe. Wengine walikuwa darasani, wengine wanaangalia TV, wengine wapo wanauza, wengine wamelala na kadhalika. Vitu vyote vilionekana kuwa na amani. Ghafla unyakuo ukatokea bila kutarajiwa. Mapema sana, hata baadhi ya wahubiri watakatifu wakaachwa kwa kufanya dhambi wanazosema ni ndogo na kudhani watazishughulikia baadaye. Lakini Yesu alirudi mapema kuliko baadaye. Kisha nikaona kitabu kikubwa cha dhahabu kimeandikwa, unyakuo umetokea. Kisha kikajifungua chenyewe, kuanzia hapo mwanzo hadi mwisho kwa uharaka na kujifunga. Waraka wa kwanza kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 2 inasema, maana ninyi wenyewe mnajua Yakini na kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Kisha baada ya hapo nikamuona malaika akipiga kelele kwa nguvu, ole wa dunia! Ole kwa watu waliobaki, mateso makuu yanawasubiri. Sauti yake ilikuwa ni kubwa sana, ilisikika dunia nzima, na dunia ilikuwa kama imepata mtikisiko. Kisha kuzimu ikaonekana waziwazi kwa macho ya kibinadamu, na mapepo wakaja duniani kusherekea. Kisha nikamuona pepo mmoja alikuwa na mkuki mkubwa kuliko mapepo wote, na akasema, kwa hiyo hivi ndivyo unavyojihisi ukiwa mfalme? Mapepo walikuwa wakitazama dunia kwa macho yao, kama hawakuamini kuwa dunia nzima ni ya kwao na ya utukufu wao. Kisha nikaona wanawake na wanaume wakiwa wanatembea barabarani. Walipoona unyakuo umetokea ghafla, wakageuka na kuwa mapepo na wakaanza kuwacheka na kuwadhihaki watu waliobaki. Hawa walikuwa ni mapepo waliokuwa katika mfumo wa kibinadamu, lakini hawakuwa binadamu hata tone. Walikuwa wakicheka kwa kicheko kikuu hadi wengine walikuwa wakigusa ardhi huku wakicheka kwa furaha kuu. Niliona waliwahi kuwahamasisha watu wafanye dhambi kama kutumia vitu bandia kama vile nywele, vipodozi na kadhalika. Ilikuwa ni jambo la kufedhehesha kwa binadamu, kwani wengi walikuwa sio watu halisi bali mapepo. Ndiyo maana lazima tumtii Yesu Kristo pekee na sio wanadamu, kwani tunaweza kudhani huyu mtu ni binadamu, kumbe sio. Niliona pia mabomba ya maji yakiwa yamefungwa, kwa hiyo watu wakashindwa kupata huduma za maji majumbani mwao. Ni wale tu waliopata alama ya mnyama ndio walioweza kupata maji. Hata na umeme ulifungiwa. Wale tu waliokuwa na alama ya mnyama ndio walioweza kupata huduma. Niliona mapepo wengi wengi mno wakilinda vyanzo vya maji kama mito, maziwa na bahari. Mapepo walikuwa na nguvu na uwezo wa kuwafanya watu wateseke mateso kama ya kuzimu, ili wakate tamaa na kuchukua alama ya mnyama. Wakati huo dunia itakuwa katika mikono ya shetani na atafanya chochote anachokitaka ili watu wapate alama ili walaaniwe, na hakuna kurudi nyuma baada ya kupata alama. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 14 kinasema, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Mathayo 24:21 inasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwa na dhiki kubwa, kwa kuwa wakati huo kutakuwepo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Ndugu yangu, ishi maisha matakatifu sasa. Jiangalie usianguke. Niliona mwanamke akifanya uinjilisti. Alikuwa akifanya uinjilisti kwa nguvu ya ajabu, na hata alipokuwa akiongea niliona moto ukitoka kinywani mwake. Kisha mtu huyo akakutana na kikundi cha watu barabarani, akaanza kuwaambia habari za unyakuo. Huyu mwanamke alijifanya kama yeye pekee ndiye mwenye haki. Akaanza kuongea na kikundi hiki cha watu kama wao ndio waliokuwa na dhambi na kuwaambia wawe tayari kwa ajili ya unyakuo. Niliona anga lilikuwa leusi sana, liliwakilisha maovu ya hii miaka. Mara alipokuwa akiongelea unyakuo, ukatokea mbele ya macho yake. Kile kikundi alichokuwa akiwahubiria kilinyakuliwa na yeye akabaki nyuma. Hakuamini hili. Mungu anatuonyesha somo kuwa kabla hatujawahubiria wengine, sisi pia tujitazame wenyewe njia zetu. Mathayo 7:3 inasema, basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 52 inasema, kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Niliona kanisa kubwa sana. Niliona praise team walikuwa wamevaa uniform zilizokuwa juu ya magoti. Pia walikuwa wameweka nywele bandia na walikuwa wamepaka lipstick. Walipomaliza kuimba, mtu mmoja akaenda madhabahuni na akaanza kutabiri kwa kanisa zima. Alikuwa akiwaambia, huu mwaka ni mwaka wako. Mungu amekukumbuka mwaka huu. Wewe huu wa tofauti na hautoshindwa, wewe ni wa tofauti. Kanisa zima lilikuwa likipiga kelele kwa nguvu, Amen. Niliona wazee na hata watoto walikuwa na simu zao. Walikuwa kwenye mitandao ya kijamii wakati ibada ikiendelea. Baadhi hata ya watoto walikuwa wakicheza game na wengine hata walikuwa wakichokozana na kucheka. Hakuna mtu aliyewazuia. Kisha unyakuo ukatokea na kanisa zima lilibaki. Ni watoto kabisa pekee ndio walionyakuliwa, ambao walikuwa hawajui mema na mabaya, ila hakuna mtu mzima hata mmoja aliyenyakuliwa. Washirika walikuwa wakitaka kusikia mambo ambayo yangewapendeza tu, hawakutaka kufokewa. Kisha nikaona kanisa ambalo lilionekana lilikuwa kijijini, walionekana kuwa bize na ratiba za ibada kama kawaida. Kisha nikamwona mchungaji amevaa kanzu nyeusi na msalaba, ameenda madhabahuni kuanza ibada, lakini ghafla unyakuo ukatokea. Watoto wakapotea kanisani na kukawa na mkanganyiko. Walikuwa hawajui kuwa hicho kilichotokea ni unyakuo. Hawakuwahi hata kufundishwa juu ya unyakuo. Ndiyo maana ni lazima kufanya uinjilisti na kuambia watu ukweli. Kuna watu ambao bado hata wajui hili. Niliwaona watu wengi ambao walikuwa majumbani, makazini na mahali pengine pengi. Unyakuo ulipotokea, watu walianza kukimbia huku na kule. Niliwaona watu wengi wakienda kugonga nyumba za jirani zao. Wengine walikuwa wakisema, ni siku mbili tu zilizopita tulipata ujumbe wa onyo kuhusu unyakuo. Kwa hiyo ilikuwa imebaki siku mbili tu. Natamani ningekuwa mwaminifu kwa siku mbili tu. Ilikuwa rahisi. Kulikuwa na mchafuko, watu walikimbia huku na kule, na niliona mageti ya majumba yao yameachwa wazi. Kulikuwa na foreni barabarani, magari yaligongana na watu walichungulia kwenye madirisha ya magari yao na kuanza kukashifiana. Lakini sikuweza kuona mtu yeyote akifa barabarani. Ufunuo 9:6 inasema, na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Kila mtu alikuwa akiwa na wasiwasi wa nafsi yake mwenyewe. Niliona kikundi cha watoto yapata miaka 7 walikuwa wamebeba mabegi na wamevaa sare za shule. Moja ya mabegi ya watoto hao yalikuwa na michoro ya makatuni ya kidunia. Walikuwa wakilia kwa mama zao, lakini mama zao walikuwa wakijiwazia wenyewe. Niliwaona watu waliokuwa na aibu ya kuonekana na marafiki zao kuwa wao ni waombaji, ambao hawakutaka hata kuombea juu ya ulinzi wao kwa sababu waliona Mungu si wa muhimu. Niliwaona wakiomba na kugaragara barabarani. Walikuwa wakitumaini kwa kufanya hivi Bwana atawabeba kwenye unyakuo, lakini walikuwa wamekwisha chelewa. Niliwaona watu ambao walikuwa na jumbe za utakatifu, waliosoma na kusikia mafunuo ya watu wengine hapo awali. Walikataa kutubu na kutii.
Baada ya unyakuo niliwaona wakianza kutoa mapambo yao wenyewe, hereni, cheni na makeup na manywele yao. Walilazimisha nguo zinazofaa zote kwa wakati mmoja katika miili yao. Walipiga magoti barabarani huku wakiwa wamenyoosha mikono yao juu sana na kuanza kulia. Walidhani kwa namna hiyo ndivyo ingewafaa wanyakuliwe, ila walikuwa wamechelewa na walienda hata majumbani mwao na kuondoa kila kitu ambacho walijua wangepaswa kuviondoa tokea awali na kuvichoma moto. Walishachelewa. Niliona na wengine wakivunja runinga zao na kusema, wewe ndiye sababu uliyefanya nikabaki. Hawa watu walikataa kuacha kuangalia TV za kidunia hapo awali, lakini baada ya unyakuo sasa wanapasua TV zao, lakini walichelewa. Bwana hataki tupasue TV zetu, bali kuepuka TV za kidunia. Niliona katika maono maneno yaliyoandikwa mbinguni, unyakuo umekaribia, jitayarishe sasa, kwa dakika moja hautaweza tena kunyakuliwa. Baadaye kidogo niliona watu wananyakuliwa. Niliona kwamba wote walikuwa wamevaa nguo nyeupe isiyo na doa lolote, na walikuwa na maneno kwenye vipaji vya nyuso zao yameandikwa, vituko wa Yesu. Bwana akasema, wanawaita wale wanaonitumikia kwa roho ya kweli kuwaona kwamba ni vituko wa Yesu. Waambie kwamba wale tu ambao mnawaita na kuwadhani kama vituko wa Yesu ndio watakaokwenda kwenye unyakuo wakati nitakapokuja. Watu watashangaa kwa ujio wangu, watasema hatukufikiri angekuja hivi karibuni. Katika maombi kanisani usiku mmoja, niliona kikundi cha mapepo waliotoka kuzimu na kuja duniani. Wakaniambia, tunakwenda kusimamisha unyakuo usitokee. Nikawaambia, hamuwezi kufanya unyakuo usitokee. Wakanijibu, basi tunakwenda kuwazuia watu wasinyakuliwe. Na kwa hilo wakaenda kwenye mtaa mmoja na kuanza kuwakumbatia watu kwa nyuma. Ikiwa jina la mtu huyo alikuwa ni John, huyo pepo aliyemkumbatia pia atakuwa na jina John juu ya paji la uso wake. Hii inamaanisha kwamba pepo huyo alipewa mtu huyo. Mapepo yalianza kuwanong'oneza watu waliowakumbatia, hakuna Mungu, hakuna unyakuo, na furahia tu duniani kidogo. Baada ya kusema hayo, pepo huyo atatoka kwa mtu huyo na kucheka kwa siri kichini chini, huku akiweka mkono wake juu ya kinywa chake. Mmoja wa watu waliodanganywa akaanza kupiga kelele kwa sauti kubwa, hakuna Mungu! Dunia leo imejaa uchafu na kujazwa na mawakala wa shetani, ambapo mtu hapaswi kamwe kuiga wengine. Watu wengi wanapotoka, baadhi ya watu ni mashetani, wachawi, mawakala wa shetani na wengine hata kutumika bila hata kujua. Kwa Mkristo kusimama, tunapaswa kuomba bila kuacha na kushikamana na Yesu. Wakati wa maombi, Bwana aliniambia mambo ya ajabu sana. Mungu ni mtakatifu na hakuna chochote kichafu kitakachoweza kuingia katika mlango, ile milango ya ufalme wa mbinguni. Aliniambia kuwa watu wengi wanafuata utakatifu, lakini bado wana mambo wanayoyaita mambo madogo yasiyo na maana. Watastaajabishwa pindi watakapobaki bila kunyakuliwa. Mungu wetu anataka tuwe watakatifu kamili na siyo utakatifu kidogo. Aliniambia watu watabaki katika unyakuo kwa ajili ya maneno wanayozungumza kwa watumishi wangu, kwa kuwakashifu na kuwadharau. Pia jinsi wanavyokashifu na kuwadharau wasaidizi wao wa kazi na kuonyesha ubaguzi. Watabaki kwa kuwaita majina ya kashifa wazazi wao kwa siri, kwa njia wanayozungumza na mume au mke wao kwa lugha mbaya.
Unadhani kumuita majina mabaya mke wako au mume wako si dhambi? Biblia inasema usiache neno lisilo na maana litoke kinywani mwako. Kwa kudanganya wanandoa wao, mume wako au mke wako anaweza kufanya kitu kibaya, lakini huna sababu ya kumpaka rangi nyeusi mbele ya watu wengine. Kuna tofauti kati ya kuzungumza na mtu kuhusu matatizo yako ili kupata msaada na kuzungumza na mtu kuhusu mke au mume wako bila nia yoyote ya kupata msaada, lakini ili umseme vibaya kumuhusu. Alisema watabaki kwa kutoamua kutengeneza na kufanya maelewano kwenye siku moja, kwani Bwana anaweza kurudi ndani ya hiyo siku moja uliokataa kufanya mapatano. Je, una uadui na mtu na hujaongea naye kwa muda mrefu hata mwaka? Ongea naye na utengeneze. Kiburi kisikufanye uende kuzimu. Biblia inatuambia mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Ndiyo maana kabla ya kufanya lolote jiulize, ikiwa mtu alinifanyia hivi, je, ningependa au nisingependa na kuwa na hasira? Si kila mtu atapenda wema wako kwa njia ile ile. Wengine watakupa kisogo katika majibu, lakini umefanya sehemu yako na itaandikwa mbinguni. Bwana aliniambia kuwa kama watoto wa Mungu hatupaswi pia kuwa na ubaguzi kwa watu. Alisema kuwa hataki watoto wake wabague watu. Kwa mfano, ikiwa mtu ambaye tunadhani ni maskini akija kukutembelea, hakutakuwa na mwamko. Hata hivyo, wakati mtu ambaye sisi tunadhani ni tajiri anakuja kukutembelea, tunajiandaa kisawasawa, tunamwandalia chumba na watalala, tunawapa mapokezi mazuri zaidi ya mtu maskini. Hii ni ubaguzi. Au pia ikiwa mtu akija kukuomba maji, unamwangalia jinsi alivyo na ukiona ni mtu anayejiweza, anaonekana ni wa hali ya juu, unamletea maji kwenye glasi na utatoa kwenye friji na kumpatia. Lakini akionekana ni maskini, unamletea kwenye kikombe ambacho kimechakaa na haletewi maji ya kwenye friji, bali anaenda kuchotewa ya bombani. Ubaguzi umeendelea hata kwenye lugha na rangi. Ubaguzi wa rangi sio tu kutoka kwa wazungu kuelekea watu weusi, lakini pia inaweza kuwa kutoka kwa watu weusi kwenda kwa wazungu. Unaweza kuwachukia kwa jinsi wanavyokutendea. Hiyo pia ni ubaguzi wa rangi. Ubaguzi pia ni kati ya jamii nyingine na sio tu mbili ambazo tumeelezea. Kuchukia mtu kwa sababu ya namna alivyo itakupeleka kuzimu. Huwezi kamwe kuona uso wa Mungu wetu mtakatifu ikiwa wewe ni mbaguzi. Watendee watu wote kwa usawa. Yakobo sura ya 2 inazungumzia jambo hili kwa undani na inasema kwamba ikiwa tunafanya hivyo tumekuwa majaji wa mawazo mabaya. Yakobo 2:4. Je, hamkufanya hitilafu mioyoni mwenu mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Yesu akasema, watendeni watu wote sawa bila ubaguzi, ili muwe watoto wangu kweli. Hii siyo kwa hukumu yetu, bali kwa marekebisho yetu. Tunahitaji kuomba msaada wake kutusaidia kuondokana na mambo haya ndani yetu. Bwana anatuambia hivi kwa sababu anatupenda. Anataka sisi tutubu na kubadilisha njia zetu ili tuweze kuishi milele na yeye. Kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 23 kinasema, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye atengenezaye mwenendo wake nitamwonesha wokovu wa Mungu. Yesu alisema, tafadhali msiwe wa kidini, muulize Roho Mtakatifu akuoneshe njia ya wokovu. Kuna mambo mengi katika maisha yetu ambayo ni dhambi. Baadhi yapo ndani utu wetu kwa siri. Mfano ni kama kubagua maskini na kuwatendea vyema matajiri. Muda mwingine hatuwezi hata kutambua hili, lakini ni Roho Mtakatifu ambaye Hutafuta mioyo yetu kutuonyesha dhambi zetu ili tuweze kutubu. Tunaweza pia tukajikuta tunamcheka mtu kwa namna alivyo au kwa kuwa hajui kuongea Kiingereza vizuri, na hata kuwaiga namna wanavyotembea au wanavyoongea kwa sababu tunaona inachekesha. Tunaweza hata kumcheka mtu ambaye ni kipofu na hatuoni kwamba ni vibaya. Lakini Bwana aliniambia kwamba hapendi pindi tunapofanya hivyo. Tunapofanya hivyo hatuwatendei wengine namna ambavyo tungependa sisi tufanyiwe. Tunawaumiza wengine. Kuwaiga wengine na kujaribu kuwa kama wao hata kidogo, haijalishi ni nani au kwa sababu gani, utakwenda kuzimu. Nawaambieni kuna mitego mingi ya kuzimu. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufika mbinguni. Hiyo ni kwa sababu huwezi kujua jinsi ya kuingia katika milango hiyo takatifu. Sio kwa nguvu wala kwa uwezo, lakini kwa Roho yangu, anasema Bwana. Roho Mtakatifu anatutafuta kutuonyesha makosa yetu ili tuweze kuwasahihisha. Niliona katika Ufunuo watu wengi ambao ni Wakristo wa kweli sasa wanaanza kugeuka kutoka kwa Bwana. Wengi walikuwa hawana wasiwasi juu ya kunyakuliwa na polepole kuanza kurejea kwa vitu walivyokuwa wakivifanya ulimwenguni. Waraka wa pili kwa Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 3 inasema, mtu awaye yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Katikati ya yote haya yote, unyakuo ulifanyika na watu wengi walibakia. Niliona mwanamke fulani akihubiri ujumbe wa utakatifu kwa watu, lakini aliachwa nyuma na watu wengine kwa sababu hakuwa na maisha matakatifu. Watu wengi walikuwa na hakika kwamba angelinyakuliwa, lakini aliachwa. Kisha karatasi zilizoandikwa sababu ya mtu kutonyakuliwa zilianguka kutoka juu na zikaenda kwa kila mhusika, na aliposoma mtu alishtuka kwa sababu ziliandikwa dhambi ambazo mtu huyo kweli alizifanya. Kisha nikamwona Papa Francis ameketi kwenye kiti cha enzi cha juu sana. Makusanyiko wakikusanyika toka kila kabila la dunia walikusanyika mbele yake, na nikaona kwamba alikuwa na zawadi kubwa za kiroho. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 11 hadi 15 inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Naye alifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Niliona askari wa Umoja wa Mataifa wote wanamlinda. Papa pia alikuwa na nguvu kubwa ya maono. Aliweza kuona kwa usahihi, na kutoka hapo kwenye kiti cha enzi alikuwa na uwezo wa kumwona mtu aliyekuwa katika nchi nyingine kupitia maono yake, na mtu asingeweza kujificha. Na pia aliweza kumwinua mtu huyo kwa kutumia macho yake kutoka mahali alipo kumleta alipo yeye. Nilistaajabu sana nguvu alizokuwa nazo. Tutaishia hapo. Tafadhali usikose sehemu inayofuata. Tukutane katika mwendelezo.
ambapo tutazidi kufahamu mengi kuhusu chapa 666 pamoja na unyakuo. Tafadhali endelea kufuatilia, ushuhuda huu bado unaendelea. Lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza kutumia namba hizi: kujumlisha 255 784 074 462. Namba nyingine ni kujumlisha 255 766 2943 35. Asante kwa kufuatilia, tukutane kwenye mwendelezo.